Heshima tukaweze kukaribisha baba yetu. Karibu sana baba, shangwe na vigelegele.
Yes. Aya, acha tukae, acha tukae kidogo kwa salama kabisa na Yesu. Mahali umekaa unasikia na amani, eh? Pia mimi nina amani kwa kukuona. Amen. Na mengine yote Mungu mwenyewe ndo anajua. Si ni kweli? Si tuko pamoja? Kasongo. Aya. Amen. Mimi huwa nafurahi sana nikiamuka nikiwa mzima. Huo ndio muujiza wa kwanza. Si hao wengine ambao wamekuja leo baraza ukawapatia tu nafasi. Wewe uko hapa tena. Wapatie tu nafasi vijana nao wajisikie. Haya, wajiandae tu, wapatie nafasi. Wewe ni mwenyeji. Ukipata kijana amekuja mahali, mkaribishe tu. Si ndio? Ndio aone ile huduma anayofanya akienda kanisani kwingine. Unajua hao vijana ukitaka kuwapata, wape nafasi. Eh? Eh. Tunaona vijana wanaandamana kwa sababu wazee wamekalia hizo serikali. Eh? Ukiona hiyo Jay-Z, wewe wapende wape kazi utaona kuna Haleluya. Wapende nafasi hao vijana wangu. Amen. Wewe tuko na wewe. Hata wao wakiwa hawapo sisi tunajua tunaye baraza, si ndio? Maana vijana nao hawatulii. Tunawapatia nafasi kesho hatuwaoni, lakini tunabaki na wetu tu. Sasa ndio maana baraza wewe wakija wapatie nafasi tu. Leo wapo kesho, lakini kuna yule ambao unajua hawezi kosa. Si ndio? Kuna chakula unajua kwa nyumba hakiwezi kosekana. Hmm? Leo unaweza huwezi pika chapati tena. Lakini sima. Amen. Sima kwako sema kwani hatubadilishi? Amen. Sasa ndio hivyo. Haleluya. Hao vijana hata ungewachia tu hapo. Wewe hata ungetafuta kitu huko mbele mbele ukakaa huko. Teenagers mmoja akarudi nyuma, wewe ukakaa hapo na bibi yako. Umekaa umepita kitambo ukaa na bibi. Alichea wangu, so lazima ni. Amen. Si Mungu awabariki sana. Si umesikia mahubiri mazuri yote inabaki mwisho, si ndio? Baada ya mahubiri unafaa ufanye nini? Ha? Kweli? Umejiandaa vizuri? Ha? Sawa, kama unalijua hilo basi utatii amri. Ni kweli? Unajua chochote mwanangu? Shida ni kuijua ile njia. Amen. Na kile unaona wenzako wanafanya kwa sababu ni kazi ya Mungu. Unajua kuna watu wengine waliambiwa wavuke, wengine wakawa wanasitapita. Walipoona jeshi la Misri linawafuata, walibidi wavuke, maana wajui kuogelea. Amen. So hakuna kitu cha maana zaidi ya kumtolea Bwana. Amen. Biblia inasema hayo ndiyo maongeo yako. Kwa hivyo sadaka ina uwezo wa kumwongelesha Mungu. Amen. Sadaka ina nguvu ya kumwongelesha Mungu sana tena. Lakini watu wengi sisi hatujui. Hapo ndipo wakati nashikwa na mikojo, hapo ndipo wakati na wasiwasi. Haitaki, eh? Hello. Amen. Andaa. Unaona hizo bahasha zinapita? Tolee Mungu kitu kizuri, mbingu ifurahi. Sio unasema wazee 24 wana nini kule mbinguni. Unajua wanapata maagizo gani?
Wanasema Mungu astahili. Before ufike huko si kitu rahisi. Eh? Wazee 24, wazee 24. Mbona mjue nyimbo? Eh? Unajua? Nani anajua? Ah, kama kuna mtu anajua wakati sadaka inatolewa ukuje utuimbie. Ukikosea si kwa sababu najua. Eh? Sitaki kuchukua kila kitu, sema kila kitu ni pasta, hapana. Mimi nimegusa. Wazee 24 na maserafi, wazee 24. Ah. Sasa mnajua mbona mwenuki? Ah? Sasa mpaka ufanye kumsemea yeye mwenyewe ajijui. Sasa ainuke. Kwani hajui mahali watu wanaimbia. Na tukitoka hapo tunaingia kwa sifa, hatuna mambo mengi. Si sawa? Sifa. Sifa kwa Yesu. Sifa. Sifa. Sifa kwa Yesu. Haya. Mtolee. Nataka ubarikiwe leo. Ukikosa kubarikiwa ni wewe mwenyewe. Amen. Nataka ubarikiwe. Umeshikilia sadaka yako niombe. Oh, wengine wanashughulika. Shikilia tu sadaka yako kama umemaliza, nataka niombe na wewe. Unaweza kutenda, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi yale. Unaweza kufanya, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi yale. Nataka niombe kwa ajili ya sadaka. Baba uishie mbinguni, utazamaye kwa siri na ujuaye yote, ninaomba Mungu utazame kwa jicho lako la huruma. Kuna mtu amejinyima, na si kwamba ana fedha, bali ni kwa sababu ana moyo wa kumtolea Mungu. Na Baba, ulisema vyote vinavyokuja kwako Baba hakuna hasara, kwa maana ulisema hakuna nondo wala kutu wala lai, bali tunapokutolea Mungu wewe Bwana huvizidisha. Tazama maisha yake, tazama matamanio yake, tazama kazi yake, tazama uzee wake, tazama umama wake, tazama ujana wake, tazama wanawe, tazama vile anavyokuomba, tazama lile ambalo Mungu analiomba kwako. Bwana Yesu, Bwana, Bwana, nakutolea Mungu. Ni wewe tu uliyenipatia roho, wala hatuwezi kukuibia Bwana. Ninafanya yale ambayo Mungu amenipatia, ninatoa kile ambacho umenibariki nacho. Hata wewe unajua Bwana, wewe ni Mungu wangu. Ninajua Baba utanipigania, ninajua Bwana utanitetea.
Ninajua Bwana utaniokoa, ninajua Bwana utanibariki, ninajua Bwana utaniponya, najua Bwana utaniinua, najua Bwana utanifanya chombo kilicho cha thamani. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, pokea sasa. Kuna yule aliyetoa fungu la 10. Bwana Yesu, lipokee Bwana, ukanene na kile anachokutolea, ukanene na ndoa yake, ukanene na maisha yake, ukanene na kazi yake, ukanene na jamii yake, ukanene na maisha yake na nyumba yote Bwana, katika jina la Yesu. Nena naye Mungu wangu. Kuna yule anakutolea sadaka Baba, kuna vitu anavidai Baba, kuna maisha anayodai Baba, kuna kazi anayodai Baba, kuna ndoa anayodai Baba, kuna vitu anavidai vinavyotoka kwako Mungu nguvu Baba. Wacha Yesu kaachilie, wacha Bwana kaachilie, wacha Yesu kaachilie. Tunapokutolea sadaka, wewe ni mwema Baba, unaenda kutubariki, unabariki Baba sadaka zetu, unazinua, unaninenea kwa ajili ya Baba yangu Bwana. Leo alipokutolea ile sadaka Baba, ulisikia harufu nzuri ya kukupendeza, ukanena maneno mazuri Baba, ukaninenee kwa kile ninakutolea Baba, ukaninenee si kama mwanadamu. Wewe Bwana hauwezi kunilani, huwezi kunihukumu, unawaza kunibariki, unawaza kuniinua, na ndio maana wewe Baba ulisema wewe si kama wanadamu. Baba ipokee hii, Baba ipokee, ipokee Mungu wangu, ipokee Baba. Mwingine anatoa hata ni shukurani, anataka Baba kile ulichomtendea uzidi kumtendea kwa jina la Yesu. Baba ukatende makuu juu yake, Baba ukazidishe kile alichopata, Baba ukaongezeke katika jina la Yesu. Mwingine anatoa dhabihu, dhabihu Bwana zikae manukato mbele zako Baba, kwa ajili ya kuheshimisha maisha yake, kwa ajili ya kuheshimisha wokovu wako Baba yangu. Wacha ukanene, wacha ukanene na ukawafungue maisha yao Bwana, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wengine wanatoa hata jamii zao haziko hapa, wengine wako mbali, waume zao wako mbali, watoto wao wako mbali, jamii zao ziko mbali, baba yake ako mbali, bibi yake yuko mbali, anatoa watoto wake wako mbali, wazazi wake wako mbali, lakini Bwana hapa ndipo mahali ambapo amechagua kuja kukuabudu, ambapo amechagua kuja kukutolea, ya kwamba Mungu anayemwabudu hapa afike mpaka kule nyumbani, afike kule mtoto wake anafanya kazi, afike kule mahali Bwana unakutuma Baba, ukafike Yesu katika jina la Yesu. Maana maandiko yanasema si kama wa mwanadamu unafika mahali popote. Baba, ninaponyosha mkono wangu kwa kukutolea sadaka yangu, kwa kukutolea fungu langu la kumi, kwa kukutolea dhabihu yangu, Baba ukafike kwa kila hitaji la moyo wangu, Baba ukafike kwa kila mahitaji ya nyumba yangu, Baba ukafike kwa mahitaji ya nyumbani kwetu, Baba ukafike kwa mahitaji ya watoto wetu, Baba ukafike katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu Bwana. Watoto wetu wengine wanasoma na sasa ifika wakati wengine wamefanya mtihani, wanangojea majibu mazuri, wengine Baba wanasafiri. Wacha Yesu, wacha Bwana ukaonekane katika hiyo safari. Watoto wetu wanapotoka mabodingi na kufika,
Mwanadamu akikuwazia mabaya, huyu Yesu anawaza mema. Hayo mema ya Bwana ya kufikia, hizo baraka za Bwana zikufikia, ufikiwe na mema ya Bwana
katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wangu, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Kama madhabahu yako, ninaomba Bwana ukachukue hii sadaka yangu na ukainenee mambo ya ajabu. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, umejaa uweza na mamlaka. Ninapoweka katika kikapu kilichoombewa, ninaomba Baba.